Karibu tena na tunaelekea katika hatua ya fainali. Washiriki 128, 126 wamekwisha ondoka, wamebaki washiriki wawili, Safi Gushu na Hassan Bakari. Juventus dhidi ya FC Barcelona ndo mchezo ambao utakuwa ukifuata baada ya muda mfupi. Sheria zimebadilika kabisa kwenye hatua hii ya fainali, ikiwamo muda ambao mchezo utachezwa. Sasa utapigwa mchezo wa dakika 8, mchezo mmoja, hakuna home, hakuna away. Lakini sasa hivi kinachokwenda kufuata ni kujua nani atakuwa part 1, nani atakuwa part 2. Ile swala la kwamba mimi nilikuwa wa kwanza kuingia halipo, ile swala nilikuwa wa mwisho kuingia ama niliingia vipi halipo. Tuna washiriki wawili fainali na tunakwenda kujua nani anakuwa home, nani anakuwa away. Lakini shilingi ndio ambayo itakuwa ikiamua nani anakuwa kwenye part 1, nani anakuwa kwenye part 2. Na tuna Safi Gushu na Hassan Bakari, karibuni. Sogeni kwangu. Hapa panatosha sana. Pakubwa, sogea. Lakini pia tutakuwa na mwakilishi ambaye ni shahidi wa kujua ilichaguliwa wapi na nani ambaye anakuwa part 1. Chagua upande wako.
Mi Padwan Bicho.
Okay, upande wa head, kichwa. Gushu, Obvious umebaki kwenye mwenge.
Mimi mwenge.
So head or tail, kichwa ama mwenge. Karibu Sheikh. Rahisi.
Mwenge Safi Gushu, head. Hassan Bakari.
So ni mwenge ambao unamuweka mwenye mwenge wake kwenye pad 1. Obvious, Safi Gushu anakwenda kukaa pad 1 na Hassan Bakari anakaa pad 2. Kila laheri katika mchezo. Shukrani sana. Niwashukuru sana na nikutakie kila laheri. Tujikumbushe Safi Gushu na Hassan Bakari kuelekea michezo ya nusu fainali na hatua hii ya fainali walisema nini? Tukirudi kipute mezani, mshindi atafahamika hapo.
Off, and when you do drop off that really aggressive closing down, that's when it can fall down.
None of us mourned the end of the Stadio delle Alpi, where Juventus were based for a number of years. Incisive pass. It was a promising situation. They could have made more of that. Matuidi takes on the shot. Well, that was so close to going inside the post, but it's just straight past the outside.
Yeah, I think he's beaten the keeper, but just not got it within the framework of the goals, and he's a bit unlucky. The fans can't believe it, can they? Fully expected the ref to point to the spot there.
Messi! That was the chance to go 1-0 up.
And to score this early on, that would have given them so much confidence.
Khedira. Joao Cancelo. They've got the ball back by that interception. Luis Suarez. That's a wonderful tackle. Leonardo Bonucci. Khedira. Probing pass. Well, that'll run straight through to the goalkeeper. Luis Suarez. Messi threading it through. Looking for teammates in the middle. Played away, well away from goal. Well, he has got a chance to get the cross in. Messi. They're aiming for Coutinho with the cross. And it's a touch over the bar. On behind for a Barcelona corner. It's Messi's corner. In goes the corner. Defended well. I think he saw the look from the other player and saw where the pass was going and read it. Joao Cancelo. Trying to slip it through. Douglas Costa. The cross is long towards the back post. We've got a corner here that could pose some problems. Taken by Douglas Costa. And the corner punched away. Can find some space here on the flanks. Chance to cross it. Mandzukic.
Cuadrado. Ronaldo the target in the middle. Good defensive clearance there. Ivan Rakitic. Rakitic losing possession. Sami Khedira. Here's Douglas Costa.
Oh, his teammates will thank him for that.
That's a great interception. Came in with the challenge and the ball broke free. Cuadrado. Here's Alex Sandro. I think the wide man's got a chance here. There's space out near the touchline. He's beaten his man. And he can clear it here. Matuidi, shots on here. That's straightforward enough for the goalkeeper. Good hands, but it would have been a surprise if he dropped it.
Yeah, kept his eye on the ball. Good handling from him.
Leonardo Bonucci. Khedira. Joao Cancelo. And here they are on the attack. And they've got the ball back, Barcelona. Coutinho. Arturo Vidal. Lionel Messi. Trying to find an opening. Not panicking. A couple of teammates who are clearly on the same wavelength. Semedo. And shoots! And it's in! Off the bar. Barcelona are ahead. And they've spread it out wide here. Douglas Costa. Ronaldo the target in the middle. And he scores!
Oh, that was schoolboy stuff. Having just scored, they concede at the other end. Lack of concentration.
It is level. Both sides have scored here now. Jordi Alba. Now with Messi. Vidal. Arturo Vidal. Coutinho guided through. Brilliant goal! Juventus are trailing now. Joao Cancelo shredding it through. Cristiano Ronaldo so good in the air. The shot's hit the post. Defended well.
Could easily have been even Stevens, but if they keep on playing how they are, it won't be far away, that equaliser.
Good work, really, to read the intention of the pass. Mandzukic. Sami Khedira. Matuidi. And here's the shot. Ronaldo. Quick reaction time here from the goalkeeper. Corner now for Juventus. But it's rather skewed off his head in the end.
Yeah, he didn't catch it properly. I think he probably closed his eyes there.
Khedira. Out into the wide areas now. Barcelona awarded the throw here. Ivan Rakitic. Coutinho. Semedo. Giving the ball away now. Not quite the swagger yet from Barcelona, is it, Alan?
I think in the second half there's more to come. I think we'll see the real Barca.
That's good movement forward here. Cristiano Ronaldo. Lionel Messi. Very important piece of defending with the interception there. Played down the wing, keeping the wide attack going. Douglas Costa. Ronaldo. Sami Khedira. Matuidi. Shots on here. It's Messi. Luis Suarez. Neatly intercepted. Threading it through. There's a chance, really, of getting Into a scoring position then, but anything but. Ivan Rakitic. Coutinho. Lionel Messi. Got to pass the ball a bit better than this if they're going to make progress, couldn't it straight away? Trying to thread a pass through, but not successful. Luis Suarez, and shoots! What a dive to reach it and make the save.
One of the saves of the season so far.
And now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal. It's come off the goalkeeper, still in play. Coutinho. Now with the shot's on! The goalkeeper with a textbook save and keeps the ball in his grasp. Here's Douglas Costa. Douglas Costa. Khedira. Luis Suarez. Excellent vision. Disappointed that that didn't lead to more. Matuidi. 2 minutes left. That's added time. The aim is to pick out Mandzukic. Defender did well to get to it, but hasn't really finished the job. Vidal. Tight scenario here on the ball. Patience is the name of the game at the moment. Coutinho. Messi! Great goalkeeping. Corner, Barcelona. Here comes the corner. Luis Suarez! Well, it makes a good picture, I think, for those photographers behind the goal, but it was never actually going into the goal from his bicycle kick.
Yeah.
Well, so far so good for Barcelona, leading at half-time. Coutinho. And there is some backup for him in this position. Messi. Coutinho! Powerful drive, close enough to suggest have another go, son.
Yeah, strong shot. I think the keeper saw it coming all the way, though.
Cuadrado. Decided to go infield, looking dangerous. Aldo. Cuadrado. Khedira. Let's fly! Keeper has reached it and rescued his side. Corner for Juventus. In from Douglas Costa. Oh, what a touch by the defender!
He was so quick to get into position, to get his body in the way there.
Decided to take a short corner this time. In towards the near post. It's not a cross that's caused the defence any problems, and certainly not the goalkeeper. Coutinho. Luis Suarez. Coutinho, good vision. Jordi Alba. Coming up now, a corner for Barcelona. Defended well. Coutinho. He's looking for the cross. Jordi Alba. Cuadrado. Coutinho has been outstanding in this first half.
That was a good first 45 minutes. Some of the runs he made were really impressive, and a goal led to one of them, of course. Just needs to keep it up now, keep up that work rate.
Ivan Rakitic. Jordi Alba. In behind the defenders. He's through here. He's blocked the shot well. Trying to thread a pass through, but not successful. And here's the shot. It's tough for the defenders. They keep conceding these corners.
Yeah, the crowd sensing momentum is with their team here.
Corner played into the middle. Well, that's straight at the goalkeeper, and the attacking team will be annoyed with that. Joao Cancelo. Looking for a through ball. Douglas Costa. Goal for Juventus.
Back on level terms.
Not sure they deserved it, but they've got it.
Well, it's level again in the match. What a roller coaster ride it's been. He's got some room out here in the wide position. Now it's shot on! Hit it hard, but not very true. And it's been an hour of very good football here. We've still got 30 more minutes to go, and I'm sure we're going to enjoy that as well. There's some potential in this move. Mandzukic. Ivan Rakitic. Oh, he spotted the pass and cut it out. There'll be a throw now after the tackle. Cuadrado. Sandro. Now Cuadrado. And they get it away. Juventus get the corner. In goes the corner. Mandzukic! And the goalkeeper has done well to stop that one. Certainly wanting to find a teammate, but he's just found an opponent. And that's a pass that's gone astray, out of play. Arturo Vidal. It's Messi. Luis Suarez. Vidal. A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball. Messi trying a bit too hard, trying to force the pass, and it went straight to an opponent. Coutinho. That's an easy cutout for the opposition, saw the pass coming. Lionel Messi. Gone a little early there, I think. Flags up.
Yeah, a bit over-eager to get on the end of it.
Leonardo Bonucci. Joao Cancelo. Douglas Costa. In the middle is Mandzukic. And he's volleyed it in.
He's one of these lads, I think, that he's confident on the volley. And he showed it there, didn't he?
He took it on, and that showed a bit of courage, but he was rewarded for his bravery with the perfect volley.
Well, sometimes they can fly into row Z, but that one, back of the net. Well done, son.
Barcelona losing right now. Just a quick check on the clock, and there are 20 minutes to go. That's good movement forward here. Ivan Rakitic. Coutinho. Messi. He's got his shot off now. Good work by the goalkeeper. Barcelona get the throw. Luis Suarez. Able to cut that out with some sharp movement. Squeezed in against the touchline. It will be another throw in. Jordi Alba. Barcelona awarded the throw here. Rakitic. Now Suarez. Sami Khedira. Mandzukic. Break quickly when they get possession. That's beautifully timed. Incisive pass. Real chance. Oh, what a tackle to break up the play. Semedo. Lionel Messi. Ivan Rakitic. Coutinho. Lovely football, typical Barcelona. Luis Suarez. Suarez. Coutinho. Oh, it's one for the cameras, really. A diving save, and the ball stays in his gloves. Saw the pass coming and got there first. And they're looking good when they get the ball out wide, as they've done here. Into the middle, sent there by Cuadrado. And they get it away. Well, he hit it well enough.
Yeah, maybe just a bit off.
There, actually.
Arturo Vidal, Lionel Messi, Dembele, Ivan Rakitic. Attacking now. And shoots! The shot gets blocked. And that's Chiellini clearing it away. Luis Suarez. Dembele. Jordi Alba. Rakitic. Shots on here. It's tough for the defenders. They keep conceding these corners. It's Messi's corner. Well, the goalkeeper takes charge here from the corner. Well, this is lovely ball. Now we have a corner to come via that deflection. Corner swung in. Defender did well to get to it, but hasn't really finished the job. Now he can cross it. You could see what he was trying to do, but the defender in the way. Well, it will be a throw-in. Matuidi. Now Cuadrado trying to pick out someone in the centre. Good defensive clearance there. Douglas Costa. That intercepted pass rather sums up his game today. It's a very good interception. Lionel Messi. Arturo Vidal. One more possibility, maybe to get this crucial goal. Well, this could be the leveller. Cleared away by the defender. Semedo. Dembele! That's Chiellini clearing it away. Oh, he's through. Joao Cancelo. Matuidi. Sandro. Wojciech Szczesny. Juventus have got the win here. It's been a privilege to be here. Brilliant game.
Yeah, one of those where both sets of players have given it everything and we've been left with a wonderful spectacle.
What a brilliant performance from this fella.
So often we think of his creative abilities, that knack of picking out a pass, but today it was all about his finishing. Really good couple of goals for this team.
Hapa hapa. Hapo pakae free kabisa. Ndio patapendeza. Anapanda na watu wake.
The teammates who are clearly on the same wavelength. Semedo. And shoots! And it's in! Off the bar.
Hakuna namna, kwenye washiriki 128 bingwa ni Safi Gushu ambaye alikuwa akitumia Juventus. Mchezo mkali sana ambao umepigwa kwa takriban dakika 8 za PlayStation umeamua hivyo, magoli 3-2 mbele ya Hassan Bakari ambaye alikuwa akitumia Barcelona. Ulikuwa ni mchezo mzuri sana kuushuhudia na hakukuwa na sheria ya home and away. Kwa hivyo it's a well deserved championship title ambayo anaipata Safi Gushu, na yeye ndiye ambaye ana ile grand prize jumlisha kikombe cha bingwa 2019 wa E-League, lakini pia na jezi ya Real Madrid. Mabibi na mabwana, naomba kumwalika Hassan Bakari ambaye ni mshindi wa pili na tuone ana kipi cha kutuambia. Mvua imegoma safari hii, wazee wa Rukwa, sijui wazee wa wapi wamepiga piga kidogo mambo yao yale na mambo yamekuwa magumu. Hassan, una mashabiki? Ndio na mashabiki wako bwana kwenye stage. Karibu sana. A well deserved win na hakika ulistahili kuwa kwenye sehemu ya finali. Hassan, njoo, mashabiki wako watabaki hapo. Hongera.
Asante.
Bonge la game, bonge la finali. Sure. Umekwama wapi?
Bahati tu. Ujue Mungu ana mipango yake aliyoipanga. Kwa sababu kama game au mchezo uliuona, mimi nilikuwa na advantage kubwa kwa sababu nilicreate chance nyingi ila magoli machache.
Okay.
Yeah, kwa hiyo upande wake Mungu alikuwa anamuona. Nimekosa chance, haja kupata chance mbili na hizo hizo zilizoniua mimi. Hivyo yani.
Mvua imegoma kunyesha safari hii na nahisi alipiga dua nyingi sana za kuzuia mvua.
Kuna kipindi cha kiangazi.
Kwa Safari hii umeacha jua liwake tu.
Alafu na kipindi cha masika. Wacha liwake tu watapate tabu.
Hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Na Maria na Mohamed ndo ambao wanahusika na swala la kukupatia wewe zawadi ambazo ziko hapa. Kwa sababu ni shabiki wa Barcelona, mshindi wa pili atapata uzi original wa FC Barcelona kutoka La Liga, ndio ambao tuko nao hapa, wakati mshindi wa kwanza yeye atapata pia zawadi yake, lakini pia sambamba na hiyo atapata kikombe. Maria, please would you join me here along with Mohamed? Thank you very much, nikushukuru sana.
Okay.
Wewe rudi tu kwenye eneo lako pale, alafu vitakufikia kwenye utaratibu wa kawaida. Mohamed, naomba hii jezi ifike kwa mwenye jezi yake, uzo G. Safi eh? Yeah. Naomba ufike kwa Hassan wakati Maria ana trophy. Tunaruhusu picha pia. Ifungue kidogo ionekane, ifungue ionekane. Huo uzi sio uzi uzi tu. Okay. Hongera sana Hassan. Hongera sana. Lakini along na hiyo kuna trophy pia. Kuna trophy pia. Yep. Ya mshindi wa pili ambaye ni Hassan Bakari ambaye alikuwa akitumia timu ya FC Barcelona. Bahati nzuri imeanguka kwake kwamba amepata pia uzi wa Barca. Hongera sana Hassan. Na ni wakati huu Maria na Mo, please msishuke. Wakati huu, wakati Hassan yuko hapo bado, tunaomba Safi na ambaye ni bingwa wa E-League 2019. Sio mbaya, sio mbaya. Hassan, usiondoke. Unapaswa ubaki, umpongeze pia Safi, au vipi? Sio mbaya. Safi Gushu, please join me. Ungane na sisi pia. Sio mbaya. Champion. Champion. Gwiji. How does it feel?
Mimi kusema ukweli, fainali ilikuwa mechi rahisi sana kwangu. Nawaambia. Kama muamini basi.
Kwa nini?
Kwa sababu mpinzani wangu kuna vitu alivikosea. Na mimi nilivyoona tangu mwanzo. Kwa hiyo nikawa nacheza kuna relax.
Okay.
Ila nilijua lazima tu nitamfunga.
Kwa mwanzo ulisema hapa, lakini mimi hata nikienda kufungwa sawa tu.
Wapi?
Mwanzo hapa wakati tunazungumza baada ya nusu finali. Umebadilika.
Muonyeshe ushahidi.
Hongera sana.
Ila mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo bingwa. Mimi ndo bingwa wa nchi hii, Safi Gushu mwaka 2019.
Safi Gushu
Hakuna kama mimi. Kama unabisha njoo uone moto.
Okay.
I'm the champ.
Haya. Okay. Safi, rudi kwenye sehemu yako. Tunataka tufanye celebration sasa ya hiki kitu. Mo, it's on you. Uzi OG wa Real Madrid kutoka La Liga ambao atakwenda kupatiwa Gushu. Bahati nzuri Gushu ni kwamba uzi huu una rangi safi. Safi. Huu uzi unafanana na wa Juve kidogo, na mchezaji wa zamani ambaye kwa anacheza Real Madrid Cristiano amekwenda kujiunga na Juventus ambayo ametoa nayo ubingwa. Kwa hiyo hiyo ni jezi original safi. Uzi OG. Along na huo Maria, please. Shukrani sana. Huo sio mbaya, kutamba ipo. Hassan, Hassan please usiondoke na watu wako. Usiondoke. Tunaomba ubaki hapo, lakini Gushu imeandikwa winner E-League 2018-19 wakati ambako tulikuwa tumeanza kwenye wiki ya kwanza. Waonyeshe, ladies and gentlemen, E-League 2019, the champ is here. Safi Gushu ndiye ambaye ametwaa ubingwa. Tukutane tena kwenye mwaka mwingine wakati ambako michuano hii ya E-League itakuwa imerejea. Naitwa Hashim Ibu, asante sana. The champion is Safi Gushu. Na nikwambie Safi, Safi Gushu, Safi. Sasa nikwambie grand prize yako.
Umeshapata jezi, umeshapata kombe.
Sasa kuumiza kichwa sasa hivi. Naomba mic.
Bingwa anaongea.
Ongea bingwa.
Bingwa anaongea.
Okay, hold it for me.
Umeshapewa jezi yako, umepewa kombe ambalo umelisoma lilivyoandikwa.
Ili kombe, samani kama naomba uzoom please. Can you zoom it for me please?
Limeandikwaje?
Can you zoom it for me please? Tayari?
Limeandikwaje Safi?
Ili kombe limeandikwa winner E-League 2018-2019.
Ambaye ni nani?
Ambaye ni Safi Gushu.
Safi Gushu kwa watazamaji wetu nyumbani kote anakwenda kushuhudia. Unatamani kujua anaenda kuangalia mchezo gani?
Mimi kwa kweli hapa tu nilipo nimeweka heshima kubwa sana. Naombeni mnichagulie mechi yoyote mnaojisikia. Hata Simba na Yanga nitaangalia.
Umeshawahi kuanza kufika Hispania?
Kwa kweli mimi katika maisha yangu sina shughuli ambazo zinanipeleka Hispania.
Basi Hispania unakwenda.
Nashukuru.
Hiyo moja.
Asante.
Hispania unakwenda.
Ndio.
Hamna mji utakao kwenda zaidi ya mji wa Madrid. Hispania.
My dream city.
Bahati nzuri unakwenda kuangalia mchezo unaohusisha timu ambayo umeifunga. Utakuwa Alfonso Perez Colosseum kwenda kuangalia game ya Getafe nyumbani dhidi ya FC Barcelona.
Woo! Thank you. I'm very privileged.
Ni mwezi Mei. Mwezi Mei, kwa hivyo Safi una muda mrefu sana wa kujiandaa.
Definitely.
Tracksuit nzuri za kusafiria, kama ni jezi zako sijui nini, kuandaa pasipoti, kufanya taratibu za visa, kila kitu ambacho kitakuwa kwenye utaratibu na kila laheri katika safari yako. Au vipi?
Asante sana, shukuru.
All the best brother.
Asante sana,
Tamati ya E-League 2018-19 imemalizika hapa. Wiki 10 zimetosha kumtawaza bingwa Safi Gushu kama champion wa PlayStation hapa Tanzania katika jiji hili la Dar es Salaam. Tunasubiri kuona nani ambaye anafuata. Natambua sana kazi kubwa ambayo imefanywa na Hassan, wewe ni mshindi kucheza fainali. Kazi yako ni nzito mno, mvua imenyesha sana. Geoffrey Elias pamoja na Abdurazak Mushi wako wapi? Geoffrey Elias na Mushi, tafadhali tuwasaidie nao pia wafike tuwaone. Mko wapi bwana? Mnajificha bwana eh? Mnajificha. Mushi, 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 mwamba wa kaskazini Kilimanjaro, au vipi? Kazi kubwa sana imefanyika hapa. Tukimaliza tutamaliza na soka vidoleni, au vipi?
Yeah.
We did a very nice. Kombe lisogee mbele. Sogea mbele.
Bwana kombe lake.
Champion, sogea mbele na kombe lako. Geoffrey Elias na Abdurazak Mushi, top 4 ilikuwa superb contestants na tumewaona wakifanya kazi kubwa sana. Naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa wote ambao wameshiriki katika michuano hii, washiriki 128, wanne ambao wamecheza nusu fainali, wawili ambao wamekuwa na fainali dume. Wote waliohusika na matangazo haya, wote waliosimamia mchakato huu, AB Fly, Bandari, Azam TV kwa ujumla, niwashukuru sana sana sana. E-League soka vidoleni, tukutane tena katika msimu wa pili. Msimu wa kwanza ulikuwa ni wa mafanikio.
I don't like anyone.